Maandalizi ya kikosi yakoje?
Maandalizi ya kikosi mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba tupo katika 90%. 90% kwa maana kwamba kila kitu kiko vizuri na tumekuwa na wakati mzuri tangia tarehe 2 ambapo tumerejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na mzunguko wa pili. Lakini pia mechi ya kwanza kuanza nayo ni mechi dhidi ya Simba ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumapili. Kwa hiyo kiujumla naweza nikasema kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Muhimu tunasubiria siku ya Jumapili ili tena tukawape furaha mashabiki zetu.
Tukiongelea consistency ya kikosi, ni wachezaji gani ambao katika ili dirisha ndogo mmewaongeza katika kikosi chenu?
Tumeongeza wachezaji 7. Tumeongeza Fikirini Bakari, tumeongeza Yasini Mustafa, tumemuongeza pia Ramazani Salum Chobwedo, tumemuongeza mchezaji Emmanuel Mwanengo, lakini pia hawa ni wachezaji wazao wa ndani. Lakini katika wachezaji wale wa kimataifa tumemuongeza mchezaji mmoja anaitwa Joseph Wakandanaho, lakini pia kutoka Uganda, Cedric Zemba kutoka Cameroon, lakini pia mchezaji mwingine ambaye tumeongeza wa kimataifa ni Jean Noel Amonome, goalkeeper kutoka nchini Gabon. Kwa hiyo the rest hawa wote ambao tumewasajili katika hii dirisha dogo, kila kitu kimekamilika na tunaamini watakuwa sehemu ya mchezo kama kocha ataamua kuwatumia.
Ni wachezaji gani ambao labda hawapo fiti kwa ajili ya kucheza katika mchezo wa siku ya Jumapili?
Mchezaji ambaye ana changamoto ya majeraha ni Yacouba Songne ambaye hatokuwepo katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Simba, lakini pia Heritier Makambo hatokuwa sehemu ya kikosi kwa sababu ana changamoto ya kadi, lakini waliobakia wote wako vizuri na kila mmoja anahitaji mchezo wa Jumapili.
Baada ya kumalizana na klabu ya Wananchi ambapo mlipata ushindi wa goli 3-1, lakini pia matajiri wa Azam nao wakafa. Una lipi sasa la kuambia mashabiki wa Tabora United kuelekea katika mchezo huo?
Nachowaambia mashabiki wa Tabora waje uwanjani siku ya Jumapili. Yani waje wakiwa na furaha, washibe kabisa. Yani waje kwa ajili ya kwenda kuwashangilia wachezaji wetu. Yani waje kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba tunakwenda kupata ushindi. Yani wasije kinyonge. Yani waje kwa furaha. Yani wao waje wanavyotaka kuja. Yani mtu akitaka aje ameshiba aje, akitaka afanye, yani aje atakavyojisikia kuja uwanjani. Kwa sababu kitu ambacho tumejiandaa sisi, tunataka kwenda kutengeneza good history. Sawa, tunataka kutengeneza good history katika mpira wetu wa Tanzania. Kwamba hii Tabora United ambayo iko msimu wa pili kwenye ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara ina uwezo wa kuwapiga wanaume wote wa Dar es Salaam, ina uwezo wa kuwapiga vigogo wote wa ligi. Sawa, hawa vigogo sijui Simba, Yanga, Azam. Simba mechi ya kwanza alitotea, lakini safari hii kwenye hii mechi hatoki. Yaani Simba tutamlambisha asali, alafu tutamuuliza unataka nini kingine ili tuweze kukupatia ambacho unaona hujaridhika nacho. Kwa hiyo mimi ambacho nasema watu waje uwanjani. Kiingilio ni shilingi 10,000, 20,000 kwa 30,000. Muhimu tuje uwanjani tuwape vibe. Yaani ile vibe ambayo tumelizoea la kila siku kwa wachezaji wetu. Na sisi tunakwenda kuanzia pale ambapo tumeishia. Tumemfunga Yanga nyumbani kwake, tumemfunga Azam kwetu, yani Simba nane mpaka tushindwe kupata ushindi. Kwa hiyo wachezaji wa mashabiki waje. Yaani mpaka sasa hivi yani wavimbe. Yaani waje wavimbe, wajue kabisa kwamba tunakwenda kuchukua alama 3 dhidi ya Simba Sports Club. Na Simba ambacho napenda kuambia ni kitu kimoja tu, na ninarudia tena, wasije na matokeo mfukoni.
Vipi kuhusiana na nyie? Nyie inakuwaje mnaenda na matokeo?
Sisi hatuna matokeo mfukoni. Sisi tunasema tunaenda kushinda. Sawa?
Ndio matokeo yenyewe hayo.
Hapana, sisi tunaenda kushinda. Wao wasije na matokeo mfukoni.
Lakini nyie mna uhakika wa matokeo.
Yaani tunashinda. Yaani kila mmoja aende pale akacheze mpira. Mambo si kujidondosha, si kujifanya nini, au sisi hatuyataki. Watu wanataka kuona burudani. Hawataki kuona mchezaji kadondoka pale, hatutaki. Sisi tunachokitaka waje tucheze mpira. Hizi kuanza kujitetea tetea huku si mitandaoni, sijui wameahidiwa bonus, sijui nini, hizo ni propaganda ambazo hazina afya. Waje wacheze mpira, waache uoga. Mambo sio ya kukimbia, oh sijui Tabora wameahidiwa hela, sijui watawakamia wachezaji mara sijui na nini. Waje wacheze mpira.
Kuna sakata lililoibuka hivi karibuni kwenye klabu ya Singida Black Stars kuhusiana na kuwaombea wachezaji wao wa kigeni uraia. Kama Tabora United, na nyie pia mna wachezaji wa kigeni, mna wachezaji 12 wa kigeni.
Tunao 12.
Mlishakuwa na wazo la maybe kutafuta uraia kwa wachezaji wenu?
Acha wafu wazike wafu wenzao.
Acha?
Acha wafu wawazike wafu wenzao.
Hiyo inamaanisha nini?
Kila mtu anajua, kwa wale ambao wanasoma Biblia watakuwa wanajua nazungumzia nini. Lakini sakata la kuwaombea wachezaji wa kigeni uraia wa Tanzania, acha wafu wawazike wafu wenzao. Sisi Tabora tuko bize kujiandaa na mechi dhidi ya Simba Sports Club. Sisi Tabora tuko bize kujiandaa na mzunguko wa pili. Tunataka kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Tunataka kuchukua ubingwa wa michuano ya CRDB Bank Federation. Kwa hiyo hizo habari sijui uraia, sijui vibali, sijui nini, acha wafu wazike wafu wenzao. Sisi tuko bize na maandalizi ya mzunguko wa pili.
Swali la mwisho la kizushi kidogo. Msemaji gani hapa nchini una utani naye? Msemaji gani wa timu hapa nchini?
Mimi na utani na wasemaji wote.
Kuna kauli ambayo nilisikia hivi karibuni alisema msemaji wa klabu ya Yanga kwamba hana utani na Christina Mhagama.
Mimi na utani na wote as long as unacheza ligi kuu. Yaani kama unacheza ligi kuu unakutana na Tabora United kucheza naye, wewe mimi wewe ni mtani wangu.
Na una lolote la kuambia?
Na nina uwezo wa kuambia kitu chochote. Sawa eh? Yaani nitawatania, nitawasimanga, nitawasimanga mpaka nitawasimanga tena. Wasijifiche kwenye kivuli cha utani. Kwani utani umeandikwa wapi? Si Tanzania nchi huru bwana. Sawa eh? Si Tanzania sisi tuko huru. Si Tanzania ni wamoja. Umeshanielewa? Ishu ya utani ilianzishwa na baba wa taifa. Si ndio eh? Kabisa kabisa.
Sio wewe.
Mimi sijaanzisha mimi utani. Baba wa taifa ndo alianzisha ishu za utani. Kwa sasa kama utani, wewe kama hutaki kutaniwa, jileftishe. Yaani ondoka kabisa kwenye ligi, jileftishe.
Neno la mwisho kabisa la kuambia mashabiki wa soka wa hapa nchini Tanzania kuhusiana na klabu yako ambayo kwa sasa ni tishio hapa nchini, Tabora United.
Yaani Tabora United ya sasa hivi ni tofauti na Tabora United ya msimu uliopita. Tukisema nyuki hakumbatii wala hapigi busu, tafsiri yake ni kwamba tunamaanisha. Kwa hiyo yoyote ambaye anakuja mbele yetu ni halali yetu. Simba Jumapili ni halali yetu. Unajua kuna ile hadithi ya sungura ile. Sungura aliwahi kumpa Simba kibuyu cha asali. Akalamba. Sawa eh? Sungura yeye walikuwa wanalinda kisima. Sawa eh? Yaani sungura walikuwa wanalinda kisima. Kwa hiyo kila mnyama alikuwa anapewa zamu ya kwenda kulinda. Kwa hiyo ilipofika zamu ya Simba, sungura yeye alichokifanya alibeba kibuyu cha asali akampa Simba. Wakati Simba analamba asali, nani huyu sungura alienda kuchafua kisima cha maji. Kwa hiyo na sisi tutakuwa kama sungura, tunampa kibuyu cha asali Simba, sisi tunachukua alama tatu.